Ametujalia afya na uzima mpaka tumekutana leo kwenye ofisi za makao makuu ya chama ACT Wazalendo. Tumewaita leo ili kuzungumza na umma wa Tanzania kwa kupitia nyie, kutoa mwelekeo wa agenda zetu muhimu za ngome ya vijana ACT Wazalendo kwa mwaka huu wa 2022. Tunazo agenda mbili ambazo ndizo agenda muhimu kwetu sisi ngome ya vijana. Agenda ya kwanza ni programu ya chama, programu ya ACT Kiganjani, na chama kimekabidhi jukumu hili la usajili wa wanachama kwa mfumo wa ACT Kiganjani kwetu sisi vijana, na tayari tumeshaanza kufanya kazi. Tumeshaenda mikoa ya Lindi, Mtwara, mkoa wa kichama Selous, Tanga na Dar es Salaam. Zoezi linaendelea na tunajipanga kwenda kwenye mikoa mingine, na limepata mapokeo mazuri, na nitoe tu rai kwa wanachama waliopo na wale wanaotaka kujiunga kuendelea kujisajili zaidi. Agenda yetu ya pili ambayo ni agenda muhimu sana kwa maslahi mapana ya taifa letu ni agenda ya Tume Huru ya Uchaguzi. Sisi ngome ya vijana tunaungana na chama chetu, chama cha ACT Wazalendo, kwamba mwaka huu wa 2022 tunahitaji kupata tume huru ya uchaguzi. Kama tunavyojua, tangu kuanzishwa kwa mfumo wa vyama vingi iliundwa tume ya Jaji Nyalali, ambapo moja ya mapendekezo yaliyotolewa ilikuwa ni kuundwa tume huru ya uchaguzi pamoja na kuandikwa upya kwa katiba, kwa sababu katiba tunayoitumia ni katiba ya tangu mwaka 1977 ambayo haiendani na matakwa ya mfumo wa vyama vingi. Kwetu sisi ngome ya vijana tunasema kauli yetu kuu ni tume huru kwanza. Kama tunavyojua, serikali ya awamu ya tano chini ya utawala wa hayati Rais John Pombe Magufuli ulikuwa ni utawala ambao ulikuwa umepuuza maridhiano, ulikuwa umepuuza mwafaka wa tume huru na katiba mpya. Ulikuwa ni utawala ambao uliminya sana haki za vyama vya siasa kufanya shughuli za kisiasa kisheria. Mikutano ya hadhara ilizuiwa, wakati mwingine hata mikutano ya ndani ilizuiwa. Kwa hiyo kwa serikali iliyopo sasa hivi ambayo kidogo tunaona kuna mwangaza kwamba tunaweza tukapata tume huru, ndiyo maana sisi ngome ya vijana tumeamua kushikilia agenda hii na tutaenda nayo, na ndiyo agenda ambayo tunaitaka serikali kuifanyia kazi mwaka huu wa 2022. Kama tunavyokumbuka, Disemba 2021 tarehe 15 mpaka 17 ulifanyika kikao cha wadau wa tasnia ya siasa, ambapo moja ya mapendekezo yaliyopendekezwa na vyama vilivyoshiriki ilikuwa ni kuhitaji tume huru ya uchaguzi. Na tunashukuru kwamba moja ya maazimio ilikuwa ni kuunda kikosi kazi kwa ajili ya kufuatilia yale yaliyoazimiwa na kupendekezwa kwenye kikao kile, na tunashukuru pia kwenye kikosi kazi kile kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo ndugu Zitto Kabwe ni mjumbe. Kwa nini ngome ya vijana tunataka tume huru kwanza? Mwaka 2024 kutakuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa na mwaka 2025 kutakuwa na uchaguzi mkuu. Bila kupata tume huru, ina maana uchaguzi huo utakuwa ni uchaguzi wa mauzauza, ni uchaguzi ambao unasiginwa kama uchaguzi wa mwaka 2020. Ziko Agenda nyingi, wengine wanasema katiba mpya kwanza, wengine wanasema tume huru kwanza. Sisi tunataka tueleze umma wa Watanzania kama ambavyo chama cha ACT Wazalendo kinajipambanua kwenye hoja hii ya tume huru ya uchaguzi kwamba kwa nini tunataka tume huru kwanza na sio katiba mpya kwanza. Kutokana na bunge lililopo sasa hivi, ni bunge ambalo kwa asilimia 90 lina wabunge wa chama kimoja CCM, na ni bunge ambalo limepatikana kwa mchongo tu, sio bunge lililotokana na matakwa ya wananchi. Katika mchakato wa kupata katiba mpya, lazima kuna kipindi cha mpito ambacho kisichopungua miaka 4. Katiba inapopendekezwa lazima ipitie hicho kipindi, na kwa kipindi chote hichi kuna mabadiliko ya sheria ambayo yanafanywa ili yaweze kuendana na katiba iliyopendekezwa. Mabadiliko haya ya sheria yanasimamiwa na bunge. Kwa bunge hili tuliloko nalo la chama kimoja haliwezi kufanya maamuzi au haliwezi kuchakata na kutunga sheria ambazo zitakuwa na usawa. Hivyo ni lazima tuwe na tume huru kwanza ambayo itawezesha chaguzi zitakazofanyika, uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 na uchaguzi mkuu wa 2025, tuweze kupata wabunge na wawakilishi ambao wanatokana na matakwa ya wananchi, ambao hata katika kuchakata katiba watapeleka mawazo ya wananchi. Lakini kura ya maoni ya katiba mpya ambayo wengine wanasema kwamba ndicho kipaumbele chao inahitaji kusimamiwa na tume ya uchaguzi. Je, kwa tume hii tuliyoko nayo itaweza kusimamia ya uchaguzi? Sasa ili tuweze kupata tume huru ya uchaguzi, mapendekezo yetu ni yapi? Kwanza, lazima kuandikwe upya sheria na kanuni za uchaguzi ili ziweze kutupatia tume huru, na sio kwa mfumo huu uliopo sasa hivi wa jinsi ambavyo tume inapatikana kwa kuteuliwa na rais. Unakuta mwenyekiti wa tume, mkurugenzi anateuliwa na rais. Tunataka tume ambayo iko huru, ambayo utawala wake hautokani na kuteuliwa na viongozi wa serikali au hautokani na kuteuliwa na rais. Tunataka kuwe na kamati ambayo ile kamati na yenyewe inatakiwa iwe huru, isiingiliwe na serikali, isiingiliwe na vyama, ambayo itateua mwenyekiti wa tume ya uchaguzi na makamu mwenyekiti na wajumbe wa tume ya uchaguzi. Kamati hiyo inatakiwa izingatie ushirikishaji wa vyama vyote, wadau na taasisi mbalimbali ili kuleta usawa katika upatikanaji wa tume hiyo. Lakini kuwe na utaratibu wa wananchi kuomba kazi kwenye tume na tangazo la ajira kwenye tume liwe wazi, litangazwe kwenye gazeti la serikali ili kila mmoja aweze kushiriki katika kuratibu na katika utendaji wa shughuli zote za tume ambayo tunapendekeza iundwe, ambayo itakuwa ni tume huru. Na hawa washiriki wote watakaoomba lazima wafanyiwe usaili, kuwe na vigezo vya watendaji, iwe ni wakati wa uchaguzi, ni wasimamizi, lazima kuwe na vigezo vya wazi ambavyo havifungamani na upande wowote ule, havifungamani na serikali, havifungamani na vyama vya siasa. Lakini kamati hiyo ya uteuzi inatakiwa izingatie usawa wa muungano, na itamkwe kisheria kabisa kwamba Jaji Mkuu wa Jamhuri ya Muungano awe kama mwenyekiti, Jaji Mkuu wa Zanzibar awe makamu mwenyekiti, lakini wajumbe wawe rais wa Tanganyika Law Society na Zanzibar Law Society, wawe wajumbe, usawa ule wa kimuungano uwepo. Lakini asasi za kitaifa za sheria za haki za binadamu na zenyewe zishirikishwe, lakini ateuliwe mtu kutoka kambi ya upinzani bungeni. Kama sivyo, basi chombo kinachojumuisha vyama vyenye wabunge vishirikishwe. Uteuzi huu lazima pia uangalie vijana, lazima uangalie wanawake, na katika hili vijana, kwa sababu wanategemewa kwamba ndio watendaji zaidi, wapate pia nafasi zaidi. Lakini kuwe na sifa maalum za mwenyekiti na wajumbe ili kuleta ufanisi wa utendaji. Nihitimishe kwa kusema tume huru na katiba mpya ni agenda ambazo haziwezi kutenganishwa, ni agenda ambazo zinatembea pamoja. Tume huru na katiba mpya ni kama chanda na pete. Pete haiwezi kufanya kazi kama haijavalishwa kwenye chanda. Lakini tunachokiangalia hapa ni kipi kitangulie kwa maslahi mapana ya taifa letu. Ndio maana sisi Ngome ya Vijana ACT Wazalendo tunasema tume huru kwanza. Tukishapata tume ambayo itakuwa huru, itatuwezesha mchakato mzima wa kupata katiba mpya kwenda vizuri, kushirikisha kila anayestahili kushirikishwa. Kwa hiyo tunasema tume huru kwanza, alafu itafuata katiba mpya. Asante sana. Ndugu Abbas kutoka Mange anasema kwamba tunatenganisha sauti, kwamba vijana wa Chadema wao wanasema katiba mpya kwanza, sisi vijana wa ACT pamoja na ACT tunasema tume huru kwanza. Ndugu yangu, unaangalia kipi ambacho unaweza unakihitaji na unaweza kukipata kwa wakati, na kipi ambacho kinaweza kikabeba kingine. Na kwamba tumetenganisha sauti, Chadema wao wanasema hivi, ACT sisi tunasema hivi. Sisi wote ni vyama vya siasa, lakini kila watu wana itikadi yao, kila chama kina mtizamo wao, kila chama kina sera zake, na kila chama kinashughulikia masuala ya wananchi. Kama kuna chama ambacho hakishughulikii masuala ya wananchi, hicho ni tunasema kwanza tume huru, ili tume isimamie wapatikane wabunge na wawakilishi ambao wanatokana na wananchi, ambao mchakato wa katiba ukianza watapeleka mawazo ya wananchi, tofauti na bunge lililopo sasa hivi ambalo mimi naweza nikasema kwamba ni bunge la mchongo, halitokani na matakwa ya wananchi. Kwa hiyo sisi ACT, kwa nini tunasema kwanza tume huru? Kwa sababu tunaona mchakato na upatikanaji wa tume huru ni wa haraka zaidi, na hasa tunapoelekea kwenye kipindi cha uchaguzi ambacho ni kipindi cha kupata wawakilishi wa wananchi. Kwa hiyo tume huru kwanza tuipate, alafu ili tuweze kupata viongozi waliotokana na wananchi. Alafu baada ya hapo, kwa vile zoezi la katiba ni zoezi ambalo linachukua muda, ndipo mchakato uanze, kwa sababu kama nilivyosema, tukianza na katiba sasa hivi tutafika uchaguzi wa 2024 katiba bado haijaanza kufanya kazi na bado itasimamiwa na tume hii ambayo sio huru na wawakilishi hawa hawa ambao hawatokani na wananchi. Bwana Dani Kaboma kutoka Icon anasema ACT tumebadilisha slogan kutoka vyama vingi vilivyoanza kwamba slogan ilikuwa ni tume ni katiba mpya kwanza. Slogan ndiyo ni katiba mpya kwanza, kwa sababu tume huru iko ndani ya katiba, lakini tume huru ni sheria iliyoko ndani ya katiba ambayo inaweza ikafanyiwa mabadiliko. Katiba inaweza ikafanyiwa mabadiliko ya sheria na kanuni hata bila kubadilisha katiba yenyewe. Kwa hiyo kwa nini sisi sasa hivi ACT unasema tunabadilisha slogan kwamba tunasema tume huru kwanza na sio katiba kwanza? Tume huru kwanza kwa sababu ni sheria iliyoko ndani ya katiba ambayo inaweza ikafanyiwa mabadiliko. Hicho ni kipengele tu ambacho kinaweza kikafanyiwa mabadiliko, na kwa sababu sisi tunaona kwamba tume huru ina umuhimu kwa sasa hivi kabla ya mchakato mzima wa katiba. Na hili linatokana na nini? Linatokana na kwamba serikali tuliyoko nayo kwa sasa hivi kama nilivyosema ni serikali ambayo imeelemea upande mmoja wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tuna na hautokani na matakwa ya wananchi. Kama mlivyoona, serikali za mitaa zote ni za mchongo. Asilimia kubwa ya wabunge kama nilivyosema hapo awali. Kwa hiyo hawawezi kuwawakilisha wananchi kwenye mchakato wa katiba. Kwa hiyo tunachotaka kwanza ni tume huru ambayo itawezesha kupata viongozi ambao watawakilisha wananchi. Lakini umesema kwamba tukikosa wabunge, tukikosa tume huru ambayo na tukakosa wabunge, tutafanyaje? Kazi yetu sisi kama chama cha siasa, kama ngome ya vijana ni kuongea, ni kusema, na ni jukumu letu sisi kama ngome ya vijana kuhakikisha kwamba tunajitoa katika masuala mbalimbali ya ujenzi wa taifa. Ni wajibu wetu kama ngome kuhakikisha kwamba tunatambua changamoto zilizoko kwenye jamii. Ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba tunaanzisha vuguvugu la kuondoa changamoto kwenye jamii. Tupate wabunge, tusipate wabunge, madhali sisi bado ni chama cha siasa, hatutaacha kusema, kwa sababu hata mchakato wa mpaka uhuru ukapatikana umechukua muda. Hata hichi tunachokipigania, tunapigania uhuru wa haki ya maoni ya wananchi. Hatutaacha kusema hata kama tusipopata wabunge, japo hatuwezi kuwakosa kama tume ikipatikana. Lakini Bwana Amedeus amesema kwamba kamati ambayo tunasema kwamba izingatie ushirikishwaji wa muungano, kwamba tunaposema kwamba jaji anateuliwa na rais, hatuoni kwamba tunarudi kule kule kwamba watendaji kule wanatokana na uteuzi wa rais. Jaji wa jamhuri ni mwenyekiti, lakini hana maamuzi peke yake. Kuna wajumbe wa kamati. Ndio maana tukasema humo ndani kwenye wajumbe wa kamati wasikosekane maraisi wa Tanzania Law Society na Zanzibar Law Society. Humo ndani wasikosekane wabunge, wawakilishi wa kambi ya upinzani bungeni, wasikosekane wawakilishi wa asasi za kisheria na haki za binadamu. Hawa wote ni wajumbe wa kamati. Kama mwenyekiti akija pale akijaa mabavu kwamba mimi nataka iwe hivi, wajumbe wa kamati hawatakubali. Kwa hiyo hatuwezi kurudi kule. Lakini Bwana Kenneth amesema kwamba kwa nini tume huru kwanza. Nadhani nilijibu nilipokuwa najibu hoja ya Bwana Abbas kwamba tunaangalia kipi ambacho tunaweza tukakipata na kina uhitaji wa haraka na uwezekano wa kukipata upo. Na mpaka sasa hivi mchakato wa yale yaliyoazimiwa kwenye kikao kile cha wadau wa tasnia ya siasa ambapo na Tume Huru ya Uchaguzi iko ndani yake unaendelea. Tunaamini kwamba unaendelea, na sisi kama chama cha siasa, kama Ngome ya Vijana, tunazidi kusema wakati wale kule wanaendelea, na sisi tunaendelea kusema, kuonyesha umuhimu ili kile kikosi kazi kione umuhimu wa hii hoja na kiifanyie kazi, na hatutaacha kusema. Ndio maana tumesema ni agenda ambayo tutaibeba kuhakikisha kwamba mwaka huu wa 2022 tume huru inapatikana, na baada ya tume huru tutaendelea na mchakato wa katiba mpya.
Nadhani mantiki ya swali langu kwamba katiba mpya, mchakato wa katiba mpya ulishaanza kufanyika mwaka 2014 na tayari maoni ya wananchi yashachukuliwa kupitia tume ya Jaji Warioba na yakafika katika Bunge la Katiba kwa ajili ya kujadiliwa. Na rais aliyopo sasa hivi alikuwa
kama Ngome ya Vijana. Rasimu ya Jaji Warioba ina maoni yaliyotokana na wananchi. Mapendekezo yetu, rasimu ile ya Jaji Warioba ichukuliwe kama ilivyo na au iboreshwe kulingana na hali ya sasa. Pamoja na kwamba rasimu ile ya Jaji Warioba ilishatoka ambayo inatokana na maoni ya wananchi, ile ndiyo tunapendekeza ichukuliwe, na kama kuna mahali ambapo inahitaji marekebisho na maboresho kutokana na hali ilivyo sasa, ifanyiwe hayo maboresho na marekebisho. Lakini sisi tunapendekeza rasimu ya Jaji Warioba itumike kwenye mchakato wa katiba mpya utakapoanza. Japo kwetu sisi hilo hatulisemei kwa sasa. Tunataka kwanza tume huru, ili tume huru ituwezeshe kupata katiba mpya. Utakapofika wakati wa kuchakata katiba mpya, rasimu hii ya Jaji Warioba ndiyo tutakayotaka itumike.
Yaani, kuna swali.